Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa we, Kidawa, Kidawa nguvu ya kiza, nguvu ya kiza. Oh. Kidawa mzimu gani, mzimu gani?
Niache. Bwana niache. Tuondoke. Oya, mimi sio chizi, unajua mimi sio chizi. Kangu.
Mamako kama chizi au mzima huko.
Kida. Oya. Oya, ubani utakupiga vichwa cha ujinga, piga kichwa.
Kuona vaa nguo za kike afu.
Oya, niache.
Unavaa nguo za kike afu sio chizi.
Oya, oya.
Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza,
Oh, yule.
nani? Kidawa nguvu ya kiza,
Oya. Ubani, ubani.
Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa,
Oya, nimefika. Mama. Mama, angalia unavyonifanyia hawa. Mimi mzima jamani, mbona mnanizingua? Unasema gani mama? Mwanao anapoelekea anaenda kuchanganyikiwa kabisa huyu.
Tena mama unapoelekea utamkosa kabisa yani huyo.
Kweli wanangu hamuongopi. Tena afadhali mlivyomleta.
Unasema gani? Oa.
nafsi imeshindwa kusubiri,
Njoo nifungue basi dada. Dada. Njoo nifungue.
moyo nashindwa kuamini, ndugu wananiongelea. Kidawa wewe ni nani? Kidawa wewe uonekani? Kidawa mzimu gani, mzimu gani, mzimu gani?
Usijaribu kufanya unachotaka. Nenda kawaambie Kidawa nimekuja kufanya kazi yangu.
Nikaolewa na mwanaume ambaye yupo kwenye kikundi chetu au mwanaume wa nje.
Vipi tena? Mbona hivyo?
Kwema.
Si kwema. Tena si kwema kabisa. Ile kazi mlionipa jana kwa mkia leo nimeifanya. Nimetoka hapa nimekwenda kule. Nilivyokwenda pale kwenda kuhakikisha huyo Kidawa ndo yeye. Yule yule Kidawa anayeishi na Jaba ndo yule yule tuliyomtoa kafara.
Kidawa yule anaishi na Jaba ndio huyo tuliyomtoa kafara.
Sawa sawa. Kwa sababu alivyokuwa anaongea na mimi, alikuwa anaongea maneno makali sana. Mwisho kanitishia kweli.
Ili swala sio dogo, mnajua. Huyu mtu yuko serious kabisa na hata nyinyi. Nina ushauri ndugu zangu. Ili swala kabisa linamhusu Mmasemeni.
Sawa.
Japo sote linatuhusu. Mimi naona tuondoke hapa sote tumfuate, tukamueleze haya yaliyojiri. Na tujue tunafanyeje. Mimi nahisi tuondoke.
Hapo umeongea.
Ni kweli.
Tuondoke.
Ile issue kupanga jana au sio? Wale watu ni mafuatilia mengi ya nyumba jana, mida kama hii jana.
Mule au sio?
Humu.
Kweli au?
Kweli mwanangu.
Kwa mwanangu sio kanishomesha.
Wewe mimi sikuchomeshi bobu, ndio hivyo ninavyokupanga.
Au sio? Baridi vitu zetu.
Sikiliza, wewe sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza
basi. Bana nikae sana. Sasa hivi mwanangu.
Lakini bora mpanyu sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza mpanyu. Kisu ni yule binti lakini
sawa, kidogo mwanangu.
Unajua kama sawa. Sasa ukisema chukulia sio yao mwanangu.
Kwa hiyo mweusi.
Humu mwanangu.
Baridi mwanangu. It's okay. Fresh.
Elimu ya vichaa. Ila familia ya kina Jaba ni vichaa zaidi.
Sawa. Lakini mimi na mashaka sana. Maana wakati tumefika sura zao zilikuwa na hofu sana kabla hajaanza kucheka. Gwado, sio kile ukionayo, sio kile ukionacho ndio wasilia wake. Vingine vina mafumbo.
Nimekuelewa Mijei, kwa sababu macho yanaweza kutazama mita 100, ila macho hayo hayo hayawezi kutazama vilivyo siri katika mioyo ya watu. Kuna nguvu ya kiza katika familia ya kina Jaba.
Wewe ni nani?
Kumbe mligundua hilo mapema.
Sio kitu cha kawaida kile.
Kidawa nguvu ya kiza. Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza.
Jaba mwanangu, umetupa gumzo kubwa hapa mtaani. Hebu niambie ukweli, pale kwako naishi na nani?
Kiukweli pale nyumbani mimi naishi na mke wangu Kidawa.
Mke gani unamzungumzia wewe? Zaidi ya kuonekana chizi kila siku. Mke asionekana?
Ni kweli mnaosema. Maana kwa vitu ambavyo ninavyokutana navyo pale nyumbani na vinavyomhusu mke wangu Kidawa, tayari nishaanza kujionea mwenyewe.
Kidawa wewe ni nani? Kidawa wewe uonekani? Kidawa mzimu gani? Mzimu gani? Mzimu gani?
Yale mashaka yetu kumbe ni sahihi. Yule Kidawa anaishi na mwanao Jaba. Kumbe ndo Kidawa ile tunatoka miaka iliyopita.
Kumbe ni yeye.
Tena amekuja kwa ajili ya kisasi. Isitoshe ametuzidi nguvu.
Jamani, mchuzi wa mbwa kufaa unywe angali wa moto.
Sawa.
Na dawa ya moto uzima na moto.
Ni kweli.
Ni kweli. Tunapaswa kumwahi kabla yeye hajatuwahi sisi.
Ni kweli.
Kuna nini mama?
Nisubiri hapo.
Wana nini?
Kulia kwako sio tatizo, sawa, na machozi yako hayana thamani. Umepoteza hicho kwa umekipanda.
Ni sawa, ila Nuru amechukua maamuzi ya haraka sana. Sikia kwamba nikwambie, Nuru nampenda sana. Kinachoniumiza zaidi, siwezi kupata mwanamke mvumilivu kama Nuru.
Kweli Mpanya, kutokana na maisha yako, kila lenye mwanzo, kila lenye maumivu lina mafunzo ndani yake. Umejifunza mengi.